Allahu radghata al-khabal, radghata al-khabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumzungumza muumini mmoja jambo ambalo kwamba hana akamsingizia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumweka katika sehemu ya maji ya watu wa motoni. Yani atakuwa motoni, kisha pale motoni radghat al-khabal ni nini? Wanaeleza wanachuoni ni baada ya mwanadamu kuchomwa damu yake na usaha na maji atakayomtoka mwilini, hiyo ndio atakayopewa kunywa, ile sehemu itakayowekwa maji hayo, usaha huo, damu hiyo, na moto unawaka, yani watu wanaadhibiwa na yeye anaadhibiwa, kisha usaha na damu na maji inayotoka watu mwilini ndani ya moto, ndipo itakuwa sehemu yake mwenye kumzungumza muumini mmoja pekee. Leo tumewazungumza wangapi? Kalima moja inaweza kukupelekea pabaya katika maisha yako na akhera yako. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yatakallama bikalimatin min sakhati llah, hakika mwanadamu anaweza kuzungumza neno moja lenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yadhunnu an tablugha ma balaghat, na asidhanie, asijue, asijali, asineno tu, asijali neno lile litamfikisha wapi, asijali neno lile lina uzito gani. Fayaktubu Allahu alayhi sakhatahu ila yaumi yalqah, kuanzia siku hiyo anayoishi, kuanzia siku hiyo aliposema hilo neno moja, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia hasira zake juu ya mja yule, kuanzia siku hiyo hasira mpaka anapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hatomfurahikia tena mja yule kwa neno moja. Neno moja, Mtume anasema innal abda la yatakallam bikalimatin. Hadithi nyingine Mtume anasema mja atazungumza neno moja, ma yatabayanu ma fiha, neno moja tu analizungumza, asijali, asijue neno lile lina uzito gani. Yahwi biha fi nnar, neno hilo likawa ni lenye kumpelekea motoni. Ikhwani fillah, hebu jiulize sasa, leo tumewaongea wangapi? Tunasengenya, tunasema uongo, yote hii ni kazi ya ulimi. Tunasema uongo, tunasingizia watu, tunatunga mambo ambayo kwamba hakuna. Bora uzungumze, bora wewe ulimi wako uwe ni wenye kufanya kazi. Huu ndio uzito wa ulimi. Ulimi una uzito kwenye madhambi na una uzito kwenye thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala.